Kristu, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media. Jina langu ni Daniel Anthony Mwenzi, rubani wako uinjilishaji, na leo ninaitua ndege hii parokia ya Kikeo, jimbo Katoliki la Morogoro. Kikweli ni eneo la uinjilishaji na sisi tunaenda kuinjilisha. Nimeungana na waseminari ambao walisoma katika seminari ndogo ya Maria Mtakatifu pale Visiga Seminari, jimbo kuu la Dar es Salaam. Wameamua kuonyesha upendo kwa Padre James Mogela ambaye yeye yuko katika umisionari huku parokia ya Kikeo. Utaona mengi, mimi sina mengi sana ya kukwambia, ila waseminari wamesema watakusurprise.
Kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi, wewe ulinitakasa Bwana, toka tumboni mwa mamangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuko njiani tunaelekea parokia ya Kikeo kwa ajili ya kwenda kumwona Padre James Mogela, na tukio letu kubwa la leo kwenda kumkabidhi usafiri wake. Tuko na tumeambatana na wanadarasa wenzetu hapa. Tuko vizuri, tumeamka na chai moja nzito. Tumepokelewa na mwenyeji wetu hapa Bwana Raymond Kaberege. Kwa hiyo tunaelekea Kikeo. Kwa hiyo tukifika huko tutawajuza yanayojiri, lakini yajayo yanafurahisha.
Unitie nguvu na ushupavu, nisimamie ukweli na kutetea imani, tena niimarishe mimi, nihubiri neno lako. Mimi ni mtumishi wa Bwana, na nitendewe ulivyonena.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya marafiki. Leo tumepatwa na ugeni mkubwa sana. Naomba kwanza tuwapigie makofi na tuwashangilie wageni wetu. Si wengine bali hawa ni mapadri wenzangu. Nikisema mapadri wenzangu namaanisha tulisoma wote Visiga Seminari na wote tulikuwa tuna wazo kuu moja tu, tuwe mapadri. Sasa wao ni mapadri wa nchi kavu. Naomba tuwapigie tena makofi mengi na vigelegele. Na kwa njia ya sakramenti ya ubatizo wanafanya kuwa makuhani, manabii na wafalme. Basi itapendeza kwanza tufike mbele tuwaone, inawezekana tuwajui. Waseminaristi wenzangu jamani, ukishakuwa mseminari wewe ni mseminari daima. Hiyo ndio principle. Makofi mengi kwao.
Karibu, karibu wageni wetu.
Basi inatosha, ni mambo mengi na makubwa, mtashangilia mpaka basi leo. Nimewaita wala muwaone tu kwa sura zao, namna wanavyoongea, wanaongea kama pa mapadi mapadi. Yaani ukishasoma seminari wewe padri, utake ustaki.
Kwa majina naitwa Avitus Novat Ruganuza, natokea Dar es Salaam, Kigamboni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Kelvin Minja, natokea Dar es Salaam Airport.
Tumsifu Yesu Kristo. Kikeo safi. Kwa majina naitwa Raymond Kaberege, natokea Jimbo Katoliki Dar es Salaam, parokia ya Mtakatifu Yosefu.
Asanteni kwa kuja Kikeo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kikeo kama Ulaya. Kwa majina naitwa Julius Tingati, natokea Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, parokia ya Bikira Maria Mama Mkombozi Kipawa pale airport. Tunashukuru sana kwa kuweza kufika leo hii. Ni kwa neema za Mungu tumeweza kutoka mbali kote kuja hapa kwa ajili ya kumpa joto padri mwenzetu kama alivyotangulia kusema awali, lakini pia kuwapa tabasamu wana Kikeo, au sio? Naamini kwa yote ambayo tunaendelea kuyafanya, wana Kikeo hamtaacha kutabasamu, kama msemo wa Padri James, usiache, usiache. Lakini pia kuna operation ya kuondoa majambazi, nadhani hiyo tuendelee nayo chini kwa chini ili tuweze kuikamilisha kabisa, ili tunapofika mwaka 2025 Mungu akitujalia uhai tena tukiweza kurudi tena Kikeo, tuweze kukuta hakuna jambazi sugu hata mmoja. Operation kataa majambazi. Sawa. Sasa kwa namna pekee kabisa tumeweza kufika leo hii sisi kama wanadarasa. Padri mwenzetu alipopata daraja takatifu la upadri, tulikuwa naye, tulishirikiana naye katika mengi, akatueleza kwamba bwana Kikeo kuna 1 2 3, na sisi pengine kama unavyoona umri wetu ni sawa na yeye, kwa tupo katika majukumu mengine mbalimbali huko uraiani. Kwa hiyo tukajikusanya kwa nguvu zetu, tukajichanga kwa nguvu zetu kama wanadarasa wote, tukaweza kufanikisha mkapata usafiri wa padri. Makofi kwa. Kwa hiyo tumekuja hapa, mguu wetu ni waheri kwa ajili ya kumpa rasmi. Pengine mmeshaiona chombo cha moto kiko pale nje, pikipiki nzuri kabisa kwa ajili ya matumizi ya uinjilishaji, matumizi ya huduma, na inaitwa inaitwa haujui. Sasa kwa hiyo itakuwa ni humu tu. Ukiwa una shida yoyote ya kiuinjilishaji, changamoto yoyote, iwe ni vigangoni, iwe ni kwenye jumuiya, iwe ni kwenye familia, padri atakuwa na uwezo kufika kwa haraka, kwa kasi ya 5G. Basi tunawashukuru sana kwa upendo wenu. Naamini protokali nyingine zitaendelea na padri ataweza kutuambia utaratibu ukoje, lakini tumekuja hapa kuwapa joto. Binafsi tunawapenda, tumefurahi kusikia mmemaliza deni la jimbo. Kwa pengine kuna marekebisho, kuna ukarabati, kuna mengine mengi ambayo tutafanya pamoja. Hatuwezi kumwacha padri mwenzetu Ulaya peke yake. Kwa hiyo tukimuona padri Ulaya na sisi tupo. Kauli mbiu yetu, alipo Father James na sisi tupo. Asanteni sana.
Mpiga picha anaitwa Daniel Limwentu, naye ni padri mwenzetu, wote wanadarasa. Mababa, mapadri wenzangu, asanteni sana kwa upendo wenu wa kibaba. Hakika tunaona ile furaha ya kuwa familia moja. Ni sisi sasa ombi kwa wazazi, tuwapeleke pia watoto wetu seminarini. Hawa wote ni familia moja, tulikuwa 40 na wamekuja tu kama wawakilishi. Wangeweza kufika wote kwa pamoja, ile kutokana na majukumu wameshindwa. Wengine ni mapadri, kuna Padri Miki alitamani kufika, ila tunaelewa Jumapili, Dominika, mambo ni mengi, hawezi akaacha parokia, watu watakuwa ni wengi. Lakini hawa kwa upendo wao wameamua kuwakilisha darasa zima. Tunamshukuru katika maisha ya masakramenti mpiga picha wetu, tumshangilie makofi mengi mazuri. Yeye ndo ametufungulia mlango wa masakramenti, ni wa kwanza kufunga ndoa. Yeye huyo amefunga, hajabariki, kafunga ndoa, bado kijana mdogo, si kama mimi tu. Mimi nimekuwa padri, yeye kafunga nini? Kafunga ndoa, baba wawili. Msimuone mdogo mdogo hivi. Anaishi kwa upendo katika familia yake. Wewe bado naanza, mimi bado mzee tayari, hadi vitukuu bado namchunguza. Wamekuja leo pia kutufundisha somo hilo.
Asante sana kakaangu Julius Kitingati. Umemwona hiyo? Ile pete ni mimi ndo nilikuwa naenda kushuhudia hapa. Mwenzangu pokea pete hii. Mmeiona pete? Mkisikia sijui nimeenda daa kwenye ndoa, ni hawa sasa ndio walikuwa wanaenda kwa shughuli hiyo. Tunamshukuru sana na upendo, na wote tumelelewa hivyo seminarini kwenye maisha ya maadili. Shida ya mwenzako, furaha ya mwenzako ndo furaha ya darasa zima. Ni familia sasa. Sio tu marafiki, ni familia. Yaani anayepata tatizo wote tunaenda, kuna furaha wote tunaenda. Ndio maana kwangu ikawa sio kitu chepesi. Nimepigiwa tu, njoo bwana kuna hiki na hiki. Na hata kama sina hela nikope, nitembee kwa mguu sijui mpaka Ruare mpaka wapi nikapande pikipiki, ila walau tu na mimi nikahudhurie hilo tukio. Nikifika kule wote tunaonekana wa Ulaya, nimepiga suti safi na fulani. Kikeo haionekani. Lakini kikubwa ni furaha, ni upendo. Na ni wanyenyekevu mno. Wote wametaja majina, naitwa fulani, natokea sijui wapi. Naitwa fulani. Hawajataja mivyeo yao. Ni mijitu mikubwa hapa. Mimi mnaniona padre, ila wao ngoja tutaje majina. Ni mijitu ya sifa imekuja hapa. Ndio nasubiri kanisa lije ndio mtaona kumbe jamaa alikuwa engineer. Mbona hajasema? Ndio mtaona kanisa linapobadilika, zahanati sijui nini, kuna madaktari hapa, kuna maprofesa, wote wamekuja Kikeo. Wametoka mbali da. Sasa hiyo unakaa hapo karibu kanisani mwenyewe uje utafakari, jitafakari, kampe ujumbe mwenzako ajitafakari, si ndio? Basi asanteni sana, sijawarudisha maana pia na sisi tuna zawadi zetu. Hatutaki mkakae mikono mitupu. Kuna zawadi ndani tukienda, maana hatuwezi kuleta mifugo mkanisani, itakuwa purukushani. Nakupa jogoo limekutoka hiyo, inakuwa kesi. Kwa tutawapa zawadi zile zinazoshikika za kistaarabu. Tukitoka baada ya baraka, zawadi nyingine zitaendelea nje, walau ukumbusho wa Kikeo. Naomba hilo begi. Sasa mpiga picha hapa sijui inakuwaje. Basi daima kwa wale wote ambao waliofunga ndoa tunatoa zawadi. Tunawapa zawadi kutoka Kikeo Ulaya. Ifike mpaka walipo wote wametoka Dar es Salaam watoto. Kwa kakaangu Julius Kitingati, karibu. Hii ni kikombe kunywa chai mezani, akumbuke kwamba ndoa ni baraka. Lakini anaposema ndoa ni baraka, akiwa na pembeni na shemeji yangu hivi, ona shemeji, yani mke wake huyu shemeji, yani shemeji ndio mimi padri. Mambo shemeji padri, hebu ona raha iliyokuwepo. Nye. Anaposema ndoa ni baraka, siache kufanyaje? Kutabasamu. Kwa hiyo ni chake pamoja na shemeji yangu. Asante sana. Nilichompa kakangu Kitingati ndio hicho hicho nampa pia na kakangu Daniel Ling'oni, kwa sababu ndo mpiga picha. Kwa hiyo utatusamehe. Na kakangu wa Vitus, wewe ukasambaze tabasamu. Tabasamu likasambae huko. Kutoka wapi? Kikeo Ulaya. Karibu. Katambaza tabasamu. Sasa huyu kwa sababu ni mnene mnene, apendeleaji chai. Namjua huyu Raymond Kabelege, huyu chai hapendi. Huyu anapenda kulipuka. Si muona upendeze. Naye kapeleke tabasamu, wewe nakupa tisheti. Asante sana. Kwa hizo ni zawadi. Tunapofika nje basi tutaendelea na zawadi nyingine. Wale ambao tulibeba makuku, majogoo, tutawapatia huko waende nayo. Wakanywe supu, waongeze afya, waongeze nguvu ya kutamani tena kurudi wapi? Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, uliye asili ya mema yote, wavitakasa vitu vyote kwa neno lako. Upende kubariki chombo hiki cha usafiri, Ila yote atakayetumia kadri ulivyopenda na unavyopendezwa wewe, umjalie afikapo salama, umjalie iwe katika matumizi ya kutangaza ufalme wako. Mwepushe na ajali za barabarani, umsaidie aanze safari na kufika salama, kama ulivyoongoza wasafiri wako, watumishi wako wa njia ya Emmaus na ukawafikisha salama, basi wafikishe salama wale wote watakaotumia chombo hiki. Mtakatifu Kristofa, msimamizi wa wasafiri, tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuombee. Amina.
Haya, muandae vigelegele hivi. Wewe haujui. Kwanza itoe bwana kwenye stendi. Mimi hatujanywa chai bwana. Tunajali misa kuliko chai. Imetoka stendi. Igeuzie huku. Sije nikaua watu. Haya, uliokaa mbele toka huko.